Ya afya Mbeya DC imepata bilioni 3.2 kama ifuatavyo. Bilioni 1 milioni 500 kwenye hospitali yetu ya Inyala ambayo tayari inaendelea na imekamilika kwa asilimia 90 na vile vituo vya afya ikiwemo Ikukwe milioni 800, Santilia milioni 500, Ilembo milioni 400 na kufanya bilioni 1.7 ukijumlisha na bilioni 1.5 na kusababisha kuwa na bilioni 3.2. Naomba tupige makofi mengi sana. Yote haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeyasimamia wewe zuri kabisa katika watu, kwa sababu mengi ameyasema. Wakati wa ujio wa Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa mkali pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Matokeo yake kwa kushirikiana hawa, Mwenge ulipokuja katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya tuliupokea tarehe 4 mwezi uliopita, ukafanya vizuri sana, naomba tupige makofi. Lakini tarehe 8 mwezi huo nikaupokea halmashauri ya jiji la Mbeya, napo nilisimamia nikishirikiana na katibu tawala, napo ulifanya vizuri sana. Kwa hiyo katika mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wilaya pekee ya Mbeya ambayo mimi naisimamia, lakini kwa sababu yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana.
Niwashukuru sana watumishi wa Mbeya DC kwa utayari wenu wa haraka angalau wa kuja kuonana na kuzungumza kidogo. Asanteni sana. Halmashauri yenu ina lengo moja kubwa ambayo tunasema ni goal. Lakini katika goal lazima sasa nyinyi nyote kwa pamoja mset objectives ambazo mtahakikisha mnaikuta hiyo goal. Ni kama unavyosema mission and vision. Unaifikiaje vision yako hiyo? Lazima useti kitu kimoja kimoja, na ndio maana serikali yetu mnakuta imesema ili tufikie kwenye lengo kuu lazima wawepo watu wenye taaluma tofauti. Lazima wawepo wahasibu, wawepo maafisa biashara, wawepo bwana mifugo, wawepo watu wa elimu, wawepo watu wa afya, wawepo watu wa kilimo. Mnachanganyikana kama kudismantle ile goal kubwa ili ibaki kwenye objectives ndogo ndogo. Kwa sababu tunaamini kabisa tunaposet objectives lazima kuwe na features za specificness, attainability, measurability na vitu vingine kama hivyo, ikiwemo realistics pamoja na mambo ya time bounds. Kwamba unaposet lazima useme ni muda gani unadhani utakuwa umekwisha yapata haya matokeo. Je, yanaweza kupimika? Tunaweza kuyapata kirahisi, yakafikika kirahisi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo haya aliyokuwa anazungumza mkurugenzi na haya aliyokuwa anazungumza mkuu wa wilaya kwamba mnakusanya kodi, manake ni kwamba inawezekana ikawa ni primary function ya local government. Na ndio maana unakuta mkurugenzi anaitwa accounting officer, mkurugenzi anaitwa financial controller wa halmashauri yake, hata kama hajasomea huo uhasibu. Sasa anapewa nguvu vipi? Ndio maana anapewa DT na ndani yake anapewa wahasibu kama sasa wajuzi wa kimfumo kwenye hiyo taaluma ambayo yeye anaiongoza. Kwa hiyo matumizi yoyote yale ya fedha yawe ni mazuri au ni mabaya, manake mkurugenzi asiposhtuka lazima yeye ndio afukuzwe kwanza. Hiyo ndio hatari tena iliyopo hapo. Kwa hiyo haya mengine yote ambayo mlikuwa mnayazungumzia, manake ni kwamba tunafikaje kwenye goal kubwa ya kuhakikisha maendeleo ya Watanzania kwenye kipande hiki cha Mbeya DC yanafikiwa. Moja, lazima tukusanye kodi, lakini mbili, lazima tupeleke huduma. Sasa hayo ndio malengo ambayo yapo, na kwa hakika mimi nimeona mnayatekeleza vizuri sana. Lakini zaidi, pamoja na kujitambua huku kote, lazima tujenge umoja kama halmashauri. Umoja ni kitu kimoja cha msingi sana. Na tunaposema umoja, manake wewe kama kiongozi lazima uwe na uwezo wa kuruhusu wenzako waweze kukushauri, waweze kukusihi, hata wewe uweze kuwashauri kwa namna fulani. Sasa sisi, ubovu wa sisi viongozi inategemeana tumejiseti vipi ili tuweze kuingilika, tuweze kupewa huo ushauri. Kuna course moja inaitwa emotional intelligence.
Mle ndani wanasema ili kiongozi uweze kupenyezewa ushauri vizuri, lazima uwe na sifa inaitwa vulnerability based trust. Vulnerability based trust is equal to honest feedback. Maanake ni kitu gani? Kwamba wewe kama ni kiongozi, kwa mfano leo hii washauri wa Rais Magufuli, alafu wakawa waoga, wakawa na unafiki, maanake ni kwamba Rais Magufuli atashaurika vibaya. Si umeelewa mpaka hapo? Anawauliza, nimependeza? Anasema wala hakuna shida. Speech hii ni sawa sawa, wala hakuna tatizo. Maamuzi haya ni sawa, wala hakuna shida. Tu kwa sababu wanaogopa pengine kwamba wakiongea vinginevyo labda wanaweza kafukuzwa kazi. Lakini kumbe mshauri inabidi ubaki kwenye msimamo sahihi, kwa sababu unashauri jambo nyeti kwa mustakabali wa taifa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ili muweze kumfikia mkuu wa wilaya, DAS, mkurugenzi, mkuu wa idara, sisi kwanza wakuu wa idara, wakurugenzi, mkuu wa wilaya, DAS, mkuu wa mkoa, lazima tuwe kwanza tuna hiyo sifa inayoitwa vulnerability based trust. Kwa maana kwamba nafikiri mnafahamu neno vulnerable, kwamba uwe ni mtu unayepenyezeka, unayeingilika, na uwe ni mtu ambaye hauko short tempered unapoambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli fulani ambao unaona kabisa kwamba huu unaweza ukanijengea, manake tunaassume kwamba usiwe ni mtu wa kupanic, wala usiwe ni mtu wa kumnyoshea mwingine kidole kwamba huyu ananipinga huyu, kwa sababu hakuna halmashauri unayoweza kumove bila kuwa na hiyo trust kutoka kwa watu wote nyie, na hao nyinyi wenyewe kutokuwa na trust na viongozi wenu walioko huku mbele. Kwa hiyo maana yake ni mistari miwili inayopishana kwa uhuru. Kunakuwa kuna convergence and divergence theory katika masuala ya ushauri. Kunakuwa kuna nadharia mwachano na mkutano tunapokwenda kwenye ushauri. Maana yake ni kwamba inapotoka kwangu kuja kwako, basi uione kama ina sense, lakini pia inapotoka kwangu kuja kwako pia uione kama ina sense. Na hiyo ndiyo sifa ya whoever called a leader. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo nyinyi wote hapa ningewasihi muendelee kama mlivyo, na ikiwezekana muongeze spidi ya umoja na mshikamano, na kamwe msifurahie mmoja anapoharibu katika halmashauri yenu, kwa sababu wewe ukienda mahali pengine utaambiwa ni wewe ndio umetoka kule Mbeya vijijini, kule Mbeya DC. Wanasema, utasema ndio, watakwambia ah, kule bwana kule. Kwa hiyo unajikuta wewe mwenyewe tena unaanza kutokuaminika tu kwa sababu umetoka kwenye halmashauri ambayo haikuperform. Kwa hiyo jambo langu la kwanza la kuwaachieni na kuambieni, tuendelee kuwa wamoja. Lakini jambo la pili, baada ya mambo ya mshikamano, ni usimamizi mzuri wa miradi. Miradi katika Mbeya DC ambayo mimi nimekusha itembelea, hata vile vituo vitatu vile vya zahanati vile vya afya, Santiria, Ikukwa, Ilembo kule, nimeona kwamba kuna usimamizi mzuri pamoja na dosari ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawepo. Unapopata kitu kizuri hakiwezi kaisha kabisa kabisa bila dosari. Lakini ninachofurahi zaidi ni pale viongozi wanapo realize wao wenyewe kabla hujawafuata kwamba hapo pana dosari fulani. Kwa mimi pia niwapongeze sana mkuu wa wilaya na viongozi wako kwa usimamizi mzuri. Lakini namba tatu ni ukusanyaji wa mapato. Sasa hivi Mbeya DC nadhani mna asilimia 26, sio? Asilimia 26.56 nadhani kama sikosei. Kwa mantiki hiyo, hiyo ilikuwa ni kwenye first quarter. Ukiangalia kwenye zile mapato ya serikali kuu mpaka muda huu Mbeya ni kama ndio tunaongoza kwenye nchi hii. Sasa tunatakiwa tuongeze zaidi spidi ili halmashauri yetu iweze kumove na kwenda mbele zaidi. Tusisemeane ovyo, tuwe wamoja, tukusanye mapato, tusimamie miradi yetu vizuri. Mwisho wa siku tutakwenda mahali ambapo ni patakatifu zaidi. Na mwisho sasa tuko kwenye uchaguzi wa serikali zetu za mitaa. Tunaombeni ndugu zangu, sisi tukawe mabalozi wazuri kwa serikali yetu.